Baada ya kupika chakula kikawa kimeiva, sasa nikawa namtafuta mtoto. Mtoto nikawa simuoni. Nikatafuta mimi mwenyewe kwanza binafsi, nikawa nimeshindwa. Ndani ya kama ya mida ya saa 5 saa 6 tukapata simu kwa mtekaji wa mtoto wangu. Akasema mimi nina mtoto wako, nahitaji pesa shilingi milioni 3. Kwa sababu wale watu nilio nao niwapelekee mtoto tumeshindana nao bei. Waliniambia watanipa milioni 2, lakini wameniambia watanipa milioni 1,500,000. Kwa hiyo nigee milioni 3 ili milioni ni yeye wale watu ambao walotaka kuwapeleka yule mtoto, kuwauzia mtoto, walitaka milioni 2. Wakawa wameshindana bei, wakamwambia sisi tutakupa milioni 1,500,000. Kwa sasa wakasema kwangu mimi nitoe milioni 3 ili aweze kunipa mtoto yule mtekaji. Nimpe milioni 3 anipe mtoto. Nikamwambia sasa pesa haina thamani kuliko mtoto. Mimi nakupa milioni 3, mtoto nampataje? Kama mtoto yuko Babati. Ndio niko mpeka mtoto. Na mtoto nimemsafirisha saa 7 hii siku ya Alhamisi. Saa 7 hii ndio nimemsafirisha mtoto ameenda Babati. Nikamwambia kwa hiyo sasa inakuwaje? Nikamwambia mtoto ameenda na dada yangu anaye wapi Babati. Nikamwambia sawa. Inakuwaje sasa kuhusu mwanangu kama ameenda Babati? Akasema hapa sasa hivi nitumie 200,000 kwanza na nusu niweze kushuka Arusha, nitafute guest niweze kupumzika na kijana. Nikamwambia basi sawa, tunakutumia. Mapolisi kwa ushirikiano wao akasema hapana, tumcheleweshe, tusimtumie hela kwa haraka. Baadaye akapiga simu akasema nahitaji 150,000 ili niweze kula basi, kwa sababu mtoto tangia ale jana Jumatano jioni alivyoniambia. Mtoto tangia ale Jumatano jioni.
Alikuwa anaongea na wewe.
Na anaongea mimi pamoja na mume wangu, simu inaikwa hivi, anaongea. Kanasema ikifika mtoto tangia ale Jumatano jioni. Kwa hiyo mpaka sasa mtoto hajakula. Je, sasa nawezaje kuongea na mtoto? Akasema mtoto amepewa madawa, amelala. Sawa, tupo na mapolisi tunashirikiana hapo pamoja kuhusu kumpeleleza. Basi ikafikia mida kama saa 1 saa 2 inaenda. Mida kama saa 10, 10, 11 wakasema je tumtumie pesa, kana force sana pesa. Wakamtumia shilingi 80,000. Natoka tu dakika 5 nyingi Mungu ananipigia simu, njoo. Fanya haraka huko ulikoenda. Nikawa nimerudi na pikipiki mpaka pale. Kama panda kwenye gari, sijui chochote kinachoendelea. Nikapanda kwenye gari, tukawa tunaelekea nyumbani tulikotoka sasa. Lakini nimefika pale nyumbani, nimeona mbona hapa gari za Defender nyingi maaskari, alafu FFU nyuma. Sasa sielewi shida ni nini? Fidiforce sijui wengi huku nyumba na gari. Shida nini? Mwanangu amepatikanika mzima au imekuwaje? Basi tukaongoza nao pale mpaka nyumbani, nikashuka nikakuta watu wamekusanyika. Lakini nikawa sina majibu, mtoto wangu ni mzima au amekufa au vipi, nikawa sielewi chochote. Basi nikawa nimeenda ambao maaskari walipokuwa wameweka ulinzi. Kufika pale nikawa nimekuta kuna utepe, lakini sasa niliofu, huu utepe hapa wa nini? Nikauliza mwanangu amekufa? Wakaniambia a, acha hivyo, mtoto wako ni mzima. Nikamwambia hapana, kama ni mzima ningepewa tu, kwani wameweka utepe? Pale nikawa nimeanguka pressure.
Jinsi nilivyokuwa namfahamu ni rafiki yangu na ni jirani yangu. Wakati anafika pale mazingira yake yalikuwa ni ya shida sana. Nilimsaidia wakati anafanya kazi za bodaboda, anatoa mizigo Handeni, analeta na mlipa pesa. Hatima yake naye akafika sehemu akawa amesimama kiuchumi wa biashara zake anazoziendesha. Alikuwa anakula kwangu, chakula kikiwepo. Wakati ametoka Handeni akifika, kama kuna chakula kipo, mke wangu atatukaribisha na tutakula wote pamoja. Lakini leo hii sikutegemea kwamba mtoto angeweza kupatikanika ndani mwake.
Okay, unasema wakati mkimtafuta mtoto naye alikuwa anashiriki. Hebu tupe kidogo hiyo.
Ndiyo, alikuwa anashiriki na alikuwa anatoa michango, na kile sehemu tulikuwa tunapita tulikuwepo wote. Cha kusikitisha, majira kama saa 12 ndio tulitoka kituoni kwenda sehemu ya tukio. Kufika pale tukaingia ndani na kusachi mle ndani, wakaniuliza, hivi viatu navitambua? Nikamwambia hivi viatu navitambua, ni viatu vya mtoto wangu ambaye anaitwa nani? Nikamwambia anaitwa Elia Elifadha. Na hii nguo naitambua? Nikasema naitambua, ni nguo ambayo alikuwa amevaa. Wakasema sawa. Basi tunaendelea na upekuzi. Upekuzi ukaendelea, hatima ya pale Tukanyanyua godoro, tukanyanyua kitanda, pembeni yake palikuwa na dumu. Lile dumu lilikatwa kwa juu. Basi lile dumu wakaendelea kufukua pale. Nikamuuliza RPC, wewe hapo umegundua nini? Ambia tulia, na mimi sijui kilichokuwepo hapa. Basi wakafukua na kuona ule mwili wa Elia ambaye sasa hivi ni marehemu katutoka.